Bwana kaka, mambo vipi?
E bana, safi hii.
Unaitwa nani?
Naitwa Mashaka Joseph Ndimira, natoka tawi la Lamadi, Busega huko mkoa wa Simiyu.
Unatoka tawi gani? Busega huko. Na wewe umetembea kwa miguu kama wengine ambao wanatuambia au umepanda gari kwamba Yanga ina hela?
Mimi nimekuja kwa ungo kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sana pale, mwenyekiti wa hamasa Yanga.
Wewe umekuja kwa ungo.
Mapema mno.
Umeshukia wapi?
Nimeshukia humu humu ndani, sijakata hata tiketi, niko humu humu tu ndani, wameona kama miujiza fulani.
Kwa hiyo hapo umeingia kwa miujiza kwamba hujakata tiketi wala nini, umekuja kwa ungo, umetua humu.
Ina maana kumaanisha kwamba Yanga leo inapiga 3-0. Hey, inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Cha kwanza Yanga saizi na hela, inajitegemea, ina maana mambo yote yanaenda safi kama safi ya.
Sasa kama hujachangia chochote na umeshuka kwa ungo, watapataje hela sasa?
Nimeshatoa hela ya jukwaa kuu 50,000 she.
Bwana sawa bro, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Itoze M Itoze kwa jina maarufu Dogo Kimwaga.
Wewe dogo wewe?
Mimi Yanga damu. Hapa. Sisi ndio Yanga enzi zile za miaka 90 na kitu. Mwarabu hapa lazima atoke. Nimeamua kurudi Yanga kwa nguvu zote. Ili tuwe kitu kimoja, tulinde zile nafasi nne. Sawa? Mwarabu lazima hapa aumie. Hata ambao wamekula hapa kwa ajili yangu mimi. Sisi tuko hapo umoja wetu wa Mwanza na umoja wa viongozi wetu wa Yanga na serikali pamoja na TFF. Nguvu ni moja. Mtu anakufa hapa tatu anakaa, tunaenda kule tunamaliza mchezo. Nafasi zetu ziko pale pale. Mimi ndio intelligence majigajiga wa mwana mtu na mtu.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Chacha, tawi la Igoma. Tunajua tunawapiga Waarabu 3. Kwa hali tuliyoiona sisi lazima tuwape 3-0.
Mama, leo umebeba chungu kama mbao vile. Umetolea wapi ujasiri wa kubeba chungu?
Nimepata ujasiri kwa sababu wanasimba wanatucheka sisi kuwa Yanga tuko nyuma. Tunataka leo tuwaaibishe wanasimba.
Brother, mambo vipi?
Mambo poa baba, na furaha sana.
Unaitwa nani?
Naitwa John Yanga, nimetokea Shinyanga.
Umekuja kwa miguu na wewe?
Nimekuja kwa basi.
Umekuja kwa basi?
Hey,
Hebu niambie leo ushindi uko gapi?
leo ushindi baba upo goli 3-0.
Lazima ni uangamize hao jamaa.
Hawa jamaa wamekuja na uwezo mkubwa, wamekuja na ndege. Maana yake wana uwezo wa kifedha na kila kitu, lakini nyinyi tunaona kabisa jinsi ambavyo timu ilivyo, yani buku mshungi. Vipi kuhusiana na hayo?
Tuko vizuri, tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana.
Bwana Blazo, unaitwa nani?
Safi kwema.
Uko unaitwa nani?
Niko naitwa Peter.
Bwana Peter, niambie mchezo wa leo wewe unauonaje?
Mchezo wa leo tunawapiga 2.
2.
Wanakaa.
Bwana sawa, Blazo unaitwa nani?
Safi aisee.
Yanga oe!
Oe!
Bado tunajua tunataka tupate tathmini ya mchezo. Mashabiki wanazungumza nini, wanasemaje kuelekea mchezo huu kabla mchezo hujaanza. Karibia masaa kadhaa tu mchezo uanze. Niko na Blaza hapa. Blaza, mambo vipi?
Shwari.
Naona umepigia t-shirt yako safi kabisa. Imeandikwaje nyuma?
GSM.
GSM eh? Okay, sawa. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Cotton Peter.
Cotton Peter. Bwana leo tunamkosa Lamine Mo lakini atakuwepo Cotton Juice, Kelvin Yondani kule nyuma. Ataweza kuwazuia ma striker wa Pyramid wasiweze kuleta purukushani katika benchi katika line yao ya mabeki.
Cha kwanza yani Kelvin Yondani yuko nyumbani. Sifa moja wapo. Sifa ya pili ni mtu mzoefu aliocheza mechi nyingi sana. Kwa hiyo tuongee vizuri tu hapa kiukubwa. Yuko vizuri pale nyuma atasimama kwa sababu atasaidiana pale na Ali Ali. Uwepo utakuwepo mzuri sana. Kwa hiyo yupo nyumbani na sisi tuko nyumbani kwake hapa. Kwa hiyo atacheza mpira ambao unahitajika kuwa nyumbani.
Unatamani kuona mwalimu anaingia na information gani katika mchezo wa leo?
Mimi naona mwalimu mwenyewe anajua hicho kitu. Siwezi kuongelea mimi.
Wewe kama mshabiki sasa.
Kama mshabiki. Naona aingia nao kama alivyoingia nao kwa Township Rollers.
Maanake mashabiki wao mna matokeo yenu, wewe mwenyewe una matokeo yako. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza kwamba mwalimu anategemea aingie na information gani. Unahisi kwamba leo unaweza kushinda goli ngapi?
3. Sydney ataingia kambani. Balama Mapinduzi. Kama ikitokea sabu Juma Balinya atamaliza hesabu.
Bwana, tutegemee kumuona Balama Mapinduzi leo akifanya maajabu yake na akapindua mapinduzi yake kikweli kweli, kwa sababu tunajua Balama ni mtu ambaye ana zile za kwake, mambo mengi ambayo anayo, lakini kidogo kuingia kwenye goli huwa ni shida. Lakini leo mashabiki wamesema kwamba tutegemee kumuona akiingia katika nyavu. Kwa hiyo tusikilizie tuone namna gani ambavyo wanaweza wakafanya. Ya mchezo wa Pyramid dhidi ya Young African umekusanya watu wengi sana maarufu na watu wengi. Lakini leo nimekutana na mfalme wa Mwanza ambaye yeye amerudi nyumbani kulinda ufalme wake. Anaitwa H-BABA ambaye anatuambia mambo mengi kwa sababu yeye ni mpenzi wa mpira, si tu mwanamichezo lakini pia ni mtu wa mpira. Kwa hiyo kila mechi lazima aje. Lakini cha ajabu Hii ndio siti yake. Leo tutajua kwa nini hii ndio sehemu yake kila mechi. Leo tutafahamu. H-BABA, mambo vipi?
Bwana poa, niambie.
Bwana fresh bwana. Umekuwa ni mtu ambaye umeminspire sana Harmonize.
Na ni kweli hata mwenyewe nimeshukuru kwa alichokifanya yeye, ni jambo kubwa sana na ni jambo la heri, jambo jema.
Hivi ni kweli kiuno kimekutoa kweli?
Kiuno ndio kimenitoa kwa sababu alichozungumza yeye hajakosea na yuko sahihi, kwa sababu ndio hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa sababu kila mtu ana nafasi yake katika hii issue na kila mtu ana mambo yake katika hii tasnia. Kwa hiyo kama yeye ametamka yuko sahihi kabisa na ni jambo jema alilozungumza.
Wewe umechukuliaje sasa kusema kwamba kiuno kilimtoa H-BABA?
Mimi nimefurahi na nimefarijika sana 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 kwa sababu hilo ni jambo la heri. Yaani kwangu ni jambo la heri kwa sababu ni wachache wanaweza kuappreciate hicho kitu.
Bwana sawa, leo tuko katika uwanja wa CCM Kirumba tunaangalia mechi ya Yanga dhidi ya Pyramid. Kwako wewe tathmini yako sasa vipi? Leo Yanga watatoboa?
Yaani sio Yanga kutoboa. Yanga anashinda. Anashinda goli mbili.
Goli mbili.
Kwa sababu unajua leo Watanzania wote tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Ndio maana hata jana nimeongea nikasema hivi, muungwana hutaki kuvaa jezi yenye rangi nyekundu kwa sababu unajua kabisa hii ni mechi ya kitaifa. Hii ni mechi ya Watanzania. Yaani hapa hawa wanaoshiriki ni timu yetu sisi. Kwa hiyo kama ni Mtanzania halisi utafuata masharti na vigezo. Mambo ya hivi na hivi hatuyataki. Subiri mechi iishe, wewe vaa muda unaotaka wewe. Lakini kwa leo ni zamu ya Yanga, na Yanga ni timu ya watu na sisi ndio watu wenyewe. Na hapa tuko Mwanza, haijalishi wewe ni timu gani, tunaungana sababu hii ni mechi ya kitaifa mzee.
Bwana H-BABA mbona imekuwa kwamba kila mechi tunakukuta kwenye hii benchi, kila mechi tunakukuta kwenye benchi hili. Ukijitahidi sana unasogea kwenye kona, lakini mazingira haya kuna siri gani hapa baba?
Unajua nikiwa hapa ni mara nyingi huwa sishindwi. Yaani nikiwa hapa sehemu nzuri ya kuziombea timu zangu ambazo nashabikia ushindi. Kwa hiyo nikiwa chini huko siombi vizuri, nikiwa hapa juu naomba vizuri. Kwa hiyo watu wajua kabisa hii area hii, eneo hili ni eneo la watu maarufu wengine special. Umeona kama hapa niko na mheshimiwa hapa. Ushaelewa? Kwa hiyo ni eneo maarufu la watu maarufu. Sio mpaka ukae kwenye kiti. Sasa jiuliza, mheshimiwa anaenda kukaa kwenye kiti hajalipa kiingilio, ana uheshimiwa gani? Unajua tu tunaangalia hivi vitu. Sisi tumekaa huko tumelipa 50,000. Anayekaa kwenye kiti hajalipa hata 100. Sasa nani mheshimiwa? Mheshimiwa ni mimi ambaye nimechangia timu. Wewe unakaa kwenye kiti sio mheshimiwa, sababu unatakiwa uchangie timu. Mimi nimetoa 50,000 VIP. Anayekaa kwenye kiti pale ni kiongozi ambaye hajachangia timu hata 100, akaja kuangalia mpira. Sasa mchezo wa mpira utaendelea mzee?
Sawa, tumekutana na mtu mzima ambaye leo tutapiga naye story. Atupe tu uchambuzi mfupi kabla ya mechi kuanza, tathmini yake na vile ambavyo anaona wapinzani kabla ya mechi kuanza. Bro, unakuwaje?
Safi sana.
Kwema.
Mungu anasaidia.
Da Young African inaingia huku nyuma, ina mechi nne, imeshinda mbili, imetoa moja draw, nyingine imefungwa. Wakati Pyramid wao wanaingia wakiwa na historia nzuri ya kushinda huko nyuma, na wenyewe mechi zao nne za nyuma wameshinda mbili, wamedraw mbili. Kwa hivyo wana wastani mzuri kabisa. Tathmini yako sasa kwenye katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ukiangalia karibu kila timu imejiandaa vizuri. Yanga ana historia ya kucheza vizuri katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini Pyramid na wenyewe ukiwaangalia historia ya mpira wa Kiarabu siku zote ni defensive unapokuwa ugenini. Kwa tutarajie kuona mpira wa kujilinda zaidi au wa kujihami zaidi kutoka kwa wenzetu wa Pyramid. Lakini vile vile tutarajie kuona mpira wa mashambulizi ya kasi kutoka kwa Yanga kwa sababu wanafahamu hii ni golden chance, wanapashwa watoke wameshinda kwenye uwanja huu tena kwa magoli mengi ikibidi, ili walau wakaenda kule Misri wawe na kazi nyepesi. Kwa hiyo mpira utakuwa ni wa ushindani, wakati Waarabu wanajilinda na kutumia nafasi moja moja za kwenda mbele, lakini Yanga atakuwa amefunguka na kutaka lazima atoke na ushindi. Kwa hiyo utakuwa mpira mzuri na burudani tosha kabisa kwa wakazi wa jiji la Mwanza.
Tunaona kwamba beki Kisiki Lamine Moro ana kadi nyekundu, kwa hivyo hatutarajii kumuona katika mchezo wa leo akicheza au akianza. Na kule nyuma kutokuwepo na Kelvin Yondani ambaye anaweza kweli akazuia ma striker wa Pyramid wasiweze kuwasumbua backline ya timu ya Yanga.
Lamine Moro ni mchezaji mzuri sana, lakini lazima tukubali Cotton Juice Kelvin Yondani ndio msingi wa uimara wa ulinzi wa Young Africans. Hakuna timu ambayo isingependa huduma ya Kelvin Yondani katika ligi zote za ukanda wetu wa CECAFA. Kwa hiyo bado mimi nina imani Yondani ataweza kuwaongoza mabeki wenzake pale nyuma vizuri, Uimara wake unamsaidia, uzoefu wake katika mechi kubwa kubwa utamsaidia, lakini mawasiliano mazuri kati yake na wenzake atasaidia zaidi. Lamine Maulo muhimu ndio, lakini bado Yondani ni muhimu zaidi na ni mzuri zaidi.
Tutegemee sasa mwalimu aingie na approach gani katika mchezo wa leo huu?
Kwa ninavyoitazama Yanga, mwalimu ataingia na approach ya kushambulia bila kupumzika ili aweze kuondoka na matokeo mazuri mapema kabisa.
Formation gani ambayo inaweza ikawa afya kwa Yanga kwa ajili ya kushinda mchezo wa leo?
Formation pekee nzuri kwao ni 4-4-2 tu. Miliki mpira katikati na kuweka washambuliaji wawili mbele ambao wana nguvu, wakipata nafasi wapate magoli.